Hello surveyor, vendor is selling 0.4 hectares. Later the title comes out and I saw 0.3. Is that correct ama nimechezwa? Sasa leo tunaangazia civic education. Mtu alienda kununua eka moja. Wakati alienda kununua eka moja, wakati title deed inatokea, inatokea ikiwa 3/4 of an acre ambayo ni 0.3 hectares. Mfuasi ananiuliza, alichezwa ama that is correct? Sasa in the civic education class, kama ulinunua eka moja 0.4 hectares, baadaye ikatokea ikiwa 0.3, that is very wrong. Umechezwa na umechezwa kabaya, kwa sababu kama inamaanisha eka moja pale ilikuwa 8 million na sasa umepewa 0.3, inamaanisha umechezwa 2 million, 2 million Kenyan shillings imeenda, because this is a quarter an acre. Quarter an acre ndio ina miss. So ulinunua 1 acre. Title deed ikitokea, a quarter an acre haikokuwa. So hiyo civic education ni wakati unanunua shamba, we mwenye unasikiza, unafaa kufuata before ununue shamba, involve a surveyor. Surveyor huwa anafika kwa ground, ana confirm that acreage area, ndio tunaitanga acreage. Acreage yenye iko kwa ground na yenye imeandikwa kwa title deed na yenye iko kwa map zote zinaambatana, kwa sababu kwa ground ukikuta ni eka 2 alafu title deed inasema eka moja, sasa surveyor kwanza atakusuggestia kwanza muamend. Ama alafu kwa ground ukienda, kama title deed ulikuwa unauziwa eka moja, kwa ground a quarter ni 3/4 of an acre. Sasa surveyor atakuadvise akwambie kama eka moja ulikuwa unauziwa 800,000 na kwa ground ni 3/4 iko, si basi ukate milioni 2 ununue 6 million Kenyan shillings. So that's why it's important to normalize to get your surveyor kabla ununue shamba, akukonfirmie beacons ziko wapi, aconfirm acreage ya ground ya title deed na ya map zinaambatana, na pia sasa the next thing ni pia confirm location ya shamba yako. Sasa in the civic education class mfuasi anauliza alinunua 0.4 alafu ikatokea ikiwa 0.3. So on a very rare case kama hii 0.3 nasema 0.39999, ujue title deed inaandikangwa approximate area. Lakini kama mlinegotiate kwa meza 0.4 ukapewa 0.3 hectares, inamaanisha umenyoroshwa viboko two plots za 50 by 100, two and a quarter, two and a quarter ama two and a half plots za 50 by 100. So imagine umenunua eka moja, mkakubaliana ile bei 16 million, ukapewa 0.3. So 0.3 inamaanisha hapo umenyang'anywa around 4 million Kenyan shillings. Alafu inamaanisha umenyang'anywa plot mbili na quarter za 50 by 100. On a lower side, kama hii shamba kuwa eka moja ilikuwa 800,000, inamaanisha umenyang'anywa 200,000. Na sasa ndio niliwafunza mtu ifanye cost benefit analysis. Surveyor ili afanye hii kazi, nisi end up in such a situation, ningemlipa pesa ngapi? Na yeye sasa nimelose pesa ngapi? Unafanya cost benefit analysis. You clearly know that a surveyor kufanya hii kazi ungemlipa tu, ungemwekea tu gari mafuta na umpatie cup of coffee which is only ni a few thousand Kenyan shillings. After umemlipa hivyo, maneno yako ingenyooka. So civic education is very important. Kama una swali, my number is in the bio. Na mwenye umefuata hii, learn a lesson that kabla ununue shamba yako, get your surveyor kukonfirmie so that kama ni quarter an acre na kwa ground ziko 3/4, hiyo bei unakata kutoka ile bei, na sasa unapunguza bei ya shamba yako. Thank you.